Ni kuhakikisha kupitia miradi mbalimbali ya elimu inakwenda kusogeza au kuondoa umbali wa watoto kusoma, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo vijana wetu wameipata ni kwa sababu wanatembea umbali mrefu, na changamoto nyingine ambazo wakati mwingine tunalazimika ndani ya serikali lakini na jamii kwa ujumla kuzitambua na kuzitatua. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo tunafanya sasa ni kuhakikisha shule zinajengwa karibu na maeneo ya wananchi, na nimetoa takwimu leo hapo, mnaweza kuwa mmeiona shule ambazo zimejengwa mpaka sasa na hatua ambayo serikali inakwenda mbele kuhakikisha kwamba kila kata inapelekwa shule ya sekondari. Kwa hiyo mchakato huu ni mchakato endelevu na tuna imani kwamba kwa elimu ambayo tunaendelea kuitoa, lakini pia moja ya changamoto kuu iliyokuwepo huko nyuma ni kwamba wazazi walilazimika kutafuta fedha kwa ajili ya watoto waweze kupata elimu, na hatua ambayo imechukuliwa na serikali sasa hivi, serikali inafadhili yenyewe elimu kuanzia elimu ya msingi kule chini kwenye tunaita elimu ya awali, yani kindergarten, elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, kuanzia form 1 mpaka form 4, kuanzia kidato cha tano mpaka kidato cha sita, serikali inagharamia yenyewe, kwa sababu huu ulikuwa ndio mzigo mkubwa ambao wazazi walikuwa wanaupata na kupelekea vijana wengi kushindwa kuendelea na masomo. Asante sana.